Zote. Huyu hapa ni mke wa mtu, mke wa mtumishi Yohana. Alikuwa ni mtu ambaye anaongea huyo, yupo nako hapa alikuwa huyu ni mtoto wangu ambaye nimeishi naye, lakini ni mtu ambaye alikuwa mkimya mkimya, lakini kwa mme wake akawa ni mtu aliyefunguka, anaongea kupita maelezo. Yupo mwingine huyu naye alikuwa anaongea kupita maelezo, yaani mume wake anaenda kazini, anarudi, anakumbushia, anaondoka, anakuja kulala, anamwamsha tena.
Eh.
Tuendelee hapa. Yupo mwingine hapa naye mwongeaji, haujui nia yangu eh? Takiwa utambue nia yangu, naeleza nini. Kwa hiyo kuna migogoro mingi sana inatokea kwenye ndoa kwa sababu ya uongeaji kupita maelezo. Hakuna mtu anayetambua kwamba nafasi ya huyu angalau iwe juu kidogo. Basi wanawake wa siku hizi wamekuwa 50-50.
Dada ndo alikuwa anapigana kabisa.
Tulikuwa pigana
Yaani mama, hapa ulipokuja hivi saizi ndio tuliokuwa tunajadili hapa, yaani kama umeona mpaka nimewaza saa, ila kweli sisi Mungu ametusaidia sana, yaani Mungu ametusaidia.
kweli sauti
Nimeongea dada hapa naniuliza, ulikuwa unazipiga kabisa? Na sasa nazipiga mimi, kuzipiga nazipiga. Nilikuwa sikubali eti mtu anipiga niache. Hapana, mimi nilikuwa sikubali.
Oh,
Mimi niko lazi, yani vyovyote itakavyokuwa, uumie wewe niumie mimi, nilizike.
ila tupigane tu
Yaani tupigane na mimi nilizike. Kusema ndapigwa nimekaa tu naangalia, hapana, inakuwa ni vigumu, watu wa Mungu, ni vigumu.
Alafu ulikuwa ombaomba sana kwa mme wako
Yaani maisha yangu, yani mimi kazi, kwa sasa namshukuru Mungu kupitia ibada, lakini kama kule unakuta wewe tegemezi, unaenda kanisani unaomba hadi sadaka, unaomba sadaka, akikunyima tu basi huku kumejaa nini?
ndio
Amekunyima hela ya nauli aiza sadaka, umejaa kifua, yani kimejaa, unawaza aninyime ka 500. Sasa unaangalia wewe umekosa nini hiyo 500, kwa nini umekosa?
We unako we unako yaani kama 500 tunamuomba wewe, kwa nini umekosa?
Unakaona kama ni kadogo ako amekunyima, ila we huna. Sasa unajiuliza kama mimi sina na ameninyima, basi haina maana ya kuchukia, kwa sababu kama mimi ningekuwa nayo nisingechukia, ningechukua kahela kangu ningeenda kanisani.
Yeah.
Lakini unakuta ni udhaifu ulikuwa mkubwa kwangu, yani mkubwa sana sana, sio kidogo.
Jamani, huyu dada anaweza akashuhudia toka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, saizi anafanya kazi zake. Kwa hiyo unakuta wanachangiana, mume wake ananunua hiki mpaka wamenunua uwanja mjini, wamejenga nyumba nzuri kabisa. Basi wako wanaendelea kupambana. Haya, kuwatoa watu kwa sura kama hii, alafu kwanza kumshtaki bila sababu inaumiza sana,
Naam. Sana sana sana
Sana sana
inakera sana.
sana sana.
sana mama, yani naumiza
Kuna watu unaweza kukuta wameongea vibaya, alafu mkawafungulia kesi kwamba wameongea vibaya, kumbe ni anakumbuka kule alikotoka,
Ndio. Kule alikotoka. Naam.
sana
kwa sababu huyu mtu kumrudisha tena akawe omba omba, kwa sababu alichofaulu Mbarikiwa ni kufundisha mtu habari za kuacha dhambi, alafu na akili ya maisha
Shida sana.
ya kuitafuta.
Naam.
yeah.
Angekuwa anatupa pesa tungekuwa tunakula pale pale, bado tunakuwa omba omba, lakini anatupa akili ya
Omba omba ya akili.
Naam.
kwenda kufanya kazi mtaani.
Kwa kweli.
Watu wa Mungu.
Huyu mtoto wangu huyu alikuwa anasema hey, niende mimi nikazungusha niseme nyanya nyanya, sijui nifanye, lakini baadaye unaendelea.
Amen.
Mimi kiukweli niseme namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na kwa ajili ya watumwa wake ambao niseme kwamba ni kama Mungu aliwaandaa kwa ajili yangu mimi, kwa sababu ukiangalia kuna sehemu nyingi nimepita au kuna watu wengi nimeweza kukaa nao, lakini nilipokuja kukaa na hawa wazazi wangu na baba yangu Mbarikiwa, nilipokuja kuishi nao, yani nilikutana na sura nyingine na namna nyingine na upendo mwingine, yani ambao hata sijawahi kuupata sehemu nyingine yoyote.
Hata mimi
Kwa hiyo hata nilipofika pale, ni kweli nilipofika pale tulikuwa tunahudumiwa kila kitu na hawa wazazi, tulikuwa yani kila
hadi pedi.
Vyote
kitu, mtu wa Mungu, sio pedi hadi chupi, tulikuwa tunanunuliwa kila kitu, hadi mswaki tulikuwa tunanunuliwa kila kitu. Lakini baadaye baba akaja akasema, hapana, ninyi nikiendelea kuwalea hivi huku mbele hamtakuja kufanya kitu cha maana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa inabidi tu, na namshukuru Mungu, baba alikuwa hatuiti sisi, alikuwa anamtumia mama, anamwambia mama, anasema hawa watoto wako ongea nao hivi.
Mimi hapa.
Kwa hiyo anatukalisha sisi wote mule ndani, Tunakaa pale jikoni, anaanza kutuambia kwamba hapana, baba yenu sasa hivi amesema kwamba hamtapata chochote kutoka kwetu. Kwa hiyo inabidi mfanye kazi ambazo zitawaingizia ninyi kununua chochote, kuwa huru. Kwa sababu ni kweli tunaweza tukawanunulia nguo, tukawanunulia mafuta, lakini kuna vitu mtakutana navyo huko barabarani, mtatamani hapo hamna hela.
Au sisi tusipokuwepo mtaishije?
Wao wasipokuwepo
Na ni mabinti mnaenda kwenye maisha ya watu wengine.
Hivyo. Kwa hiyo mama akaja akakaa na sisi akasema hapana, baba yenu amesema mnatakiwa mfanye kazi. Sasa mimi nikajiuliza, mimi nitafanya kazi gani Mungu wangu? Sasa hapo anaanza kutuonea.
Ukaanza kupika vitumbua huku unanuna,
Nikaanza baba unakuta ananisema, anasema wewe pika vibama basi, peleka hata kule nane nane, peleka basi miogo kule nane nane. Nilikuwa nasema mimi naanzaje? Mimi siwezi kufanya hivyo vitu. Kiukweli nilikuwa siwezi.
Ila dakika zimekwenda sana. Mimi niseme sasa unaendeleaje? Kwa sababu kashatoka huko sasa. Saizi wana kazi yao.
Ndio.
Ndio.
Kiukweli kwa ufupi, kwa sasa ninaweza nikasema namshukuru Mungu kwa jinsi ninavyoendelea. Naendelea vizuri ingawa sijapiga hatua ile, kwa mafundisho tu haya machache ambayo yameendelea yamenisaidia hata mimi mwenyewe kuweza kwamba kumbe kuna kazi ninaweza nikafanya. Na ni kweli kuna kazi nafanya ambapo hata mume wangu mwenyewe sasa hivi yani hateseki, kwa sababu hapo nyuma ilikuwa ni vita. Yaani akiniambia kafanye hivi namwambia sasa ndugu, mimi sijaja kufanya hicho kitu. Mimi nimekuja ili ni ile tu nifanye kile ambacho naweza kufanya. Nifue, nipike, ukirudi ukute chakula kiko tayari. Sasa ukiniambia mimi nikafanya kazi siwezi.
Ndio alikuwa majibu kabisa.
Yaani ndio alikuwa majibu.
Huyo alikuwa ananyosha.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba alikuja pia hata mama akanisimamia akasema wewe unatakiwa ufanye kazi. Namshukuru Mungu nikaweza hata kufanya kazi ya genge. Kwa hiyo nikaendelea hata kushona Dar es Salaam pale
mpaka tukapita nyumbani.
Nabeba tu kitu. Ni kweli nilikuwa siwezi kubeba kitu mimi kichwani, vitu vya sokoni kama nyanya, vitunguu, sijui nini, nilikuwa siwezi, lakini nikajikuta naweza kubeba ndizi, nabeba nyanya kwenye matenga hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa jinsi ninavyoendelea, hata mume wangu kiukweli kwa sasa anajisikia vizuri.
Amen. Amen. Jamani, huyu dada ndo tunaongeaga naye kila siku. Kila siku. Wewe sema tu ulikuwa unaanzaje kuongea? Unaanza kuongea saa ngapi?
Mimi nilikuwa naanza pale ambapo tumekosana, kama ni asubuhi basi nitaongea asubuhi, mchana nitaongea, jioni nitaongea. Ameenda kulala namwamsha, mbona mada hatujamaliza, unamaanisha nini venye unaenda kulala hata hujaongea, uamke. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli kwa saa hizi alikuwa na zira.
Unachukua sahani unadondosha.
Hey, yani nilikuwa naongea watu wa Mungu mpaka hasara zingine, muda mwingine nikifikiria saa hizi nasema ila shetani ulituweza, kwa sababu unaongea unachukua sahani kwa sababu na hasira inadondoka, unachukua nyingine. Muda mwingine hata chupa ya chai unataka umimine chai, basi umeiweka tu vibaya kulingana na vile ulivyovurugwa, inadondoka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa saa hizi hapa tulipofikia, sio wale tena ambao tulikuwa waongeaji, kwa sababu malezi tunayoendelea nayo yanatufanya yatukunje kwa lazima, kwa sababu muda mwingine mama yetu hapa anatulea kwa namna ambayo kwa kweli wengine wangeshindwa. Kwa sababu kwa saa hizi tulipofikia hadi anakuuliza leo asubuhi mpaka jioni umejibu nini na umeongeaje? Kwa hiyo hicho kinakufunga kwamba kumbe kesho inatakiwa niongee kwa utaratibu, kwa sababu nitaulizwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tunajua kabisa hakuna mlezi au mama mchungaji ambaye anaweza akamkanya mshirika wake kwa sura kama hiyo, kwamba jioni urudishe ripoti, hadi huyo mtu akafikia kupiga hatua kwa sura kama hii tulionayo sasa. Haikuwa rahisi watu wa Mungu.
Dada Devota, kujitambulisha
nia. Kutambulisha nia.
Unajua nia yangu ilikuwa ni yaani mimi niko nasema
sikumaanisha hivyo.
Elewa nia yangu Baba Sala.
Mimi namshukuru Mungu kwa ufupi, kwa kweli naendelea vizuri kama mama alivyotangulia kusema kweli. Yaani mpaka uijulishe hiyo nia, mnakesha mpaka saa 8 mpaka saa 10 usiku najitambulisha nia. Mimi sikumaanisha hivyo, lakini
badala ya kusema tu jana naomba nisamehe, nifanye tu niendelee, tuendelee na mengine baba, naomba nisamehe, sitarudia tena.
Nadhani nisamehe rahisi rahisi.
Yaani nilikuwa namalizia mwishoni kwanza, basi naomba unisamehe, lakini mradi tu yaishi.
Basi naomba nisamehe.
Na hiyo nilikuwa napanga kusema hii imetokea siku ya kwanza, ya pili, hii ya siku ya nne lazima, yani najipanga kusema leo hii lazima nimjibu. Lakini namshukuru Mungu kwa namna ambavyo naendelea, mama alivyonisaidia, baba sana, sio kidogo sana.
Sasa mpaka naongea hivi, kwanza nilikuwa ni mtu ambaye nishakufa zamani, lakini namshukuru Mungu kwa kweli mpaka sasa yani kuongea naona mzito, mpaka naona yani kama nachoka hivi, nitakiwa naongea maneno mengi naona kama nachoka kuongea. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa hatua ambayo ninayo na ambayo naendelea nayo sana, sio kidogo sana. Yaani imenisaidia sana na amani naendelea na tuko vizuri, na ile kukesha mikesha haipo tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ibada.
Sasa wewe fikiria ndoa zote hizi, angalia 1, 2, 3, 4. Fikiria hizi ugomvi Na bado zingine zipo ambazo zilikuwa ni shida kabisa.
Na bado zingine.
Moto.
Achana na yule mke wa Yesu.
Hata sijamuonyesha, nimeona na uso na ndoa.
Hana ugomvi na Yesu hapo. Na Davidika yeye ana kituo, tumeweka kituo kidogo kabisa. Tumeweka koma na kituo kidogo ili angalau tuongelee hawa wanandoa waliokuwa na fujo za kutosha ambazo watu wa Mungu kuna kazi kubwa kumsaidia mtu
sana. Tena mtu mzima.
Mtu mzima. Kuna kazi kubwa, kwa itakiwa angalau huyu mchungaji angeheshimika kwa kazi, sio kwa maneno.
Ndio.
Zile kazi zake hizi za kumfanya wakaweza kuishi vizuri, basi hizo tungemheshimu nazo kwa sababu kumtesa mtu wakati anasaidia jamii, jamani, damu itakuja kutakwa mikononi mwenu.
sana sana,
Mama ameongea hapo, amesema kwamba ilitakiwa tu dada hapa angekuwa anaomba tu msamaha anaishi. Hilo janga la dunia kwa kweli.
Alisema unaanzaje anzaje? Yaani unaanzaje anzaje kuomba msamaha eti? Kwanza unaanza kusema nisamee.
Yaani hilo janga la dunia na mpaka sio muda mrefu sana kwamba labda hata wiki ngapi zimepita. Ninachoshukuru Mungu kwamba mimi namuita director wangu. Na naomba tu Mungu anisaidie tu kumuelewa. Anisaidie tu kumuelewa, nisionyeshe namna ya kiburi. Kwa sababu najua ni mtu ambaye hawezi kunidumbukiza shimoni. Hakuna kitu ambacho anaweza kanishauri kikaniingiza kwenye hasara.
Na ndio maana mlienda kupeleleza nyumbani ili munijue zaidi.
Kwa sababu na watu vitu vingine akamwambia, yaani pale kaombe msamaha. Hey. Naombaje?
Na moyo unauma.
Nikaenda nyumbani nikarudi siku nyingine. Umeomba msamaha. Yaani mimi yani kosa sina kabisa.
Unaulizwa kabisa, yani aliambiwa kaombe msamaha Kwa mume wako, kwa sababu makosa alikuwa ni kweli ni yake.
kwa mume wako.
Sasa mimi siyaoni sasa.
Sasa yeye hayaoni.
Mimi namuona yeye ndo ana makosa, yeye ndo alitakiwa kusema nisamee. Halafu ananiambia kaombe msamaha. Yaani na tangu nizaliwe, sio sema tangu niolewe. Yaani sina kumbukumbu ya kwamba nimewahi kuomba msamaha kwa kweli. Mpaka nikasema mama, ulokolo unaotaka kutufundisha Mungu ndo anayejua kwa kweli. Mungu ndo anayejua na Mungu anisaidie na sisi nikifikia hapo nitakuwa nimeokoka. Ya kumbe mnataka tuokoke ya lazima lazima. Tunaenda kanisani watu, tunaenda kanisani tunahubiri kabisa. Lakini yani kuna vitu vingine tunazama kabisa na kunena kwa lugha. Lakini yani kuna vitu vingine ambavyo unafundishwa unaona ni vigeni kabisa, haujawahi kuishi. Yaani haijawahi tokea kabisa. Lakini ni vitu vya kawaida kabisa. Na unakuta basi kuomba msamaha mpaka mwanaume mwenyewe aliangalia usoni anasema hey, hivi ni yeye.
Hivi ulivyosema ulisemaje kwanza? Hapana.
Useme namna ulivyosema.
tu. Ulisemaje?
Mama, ilikuwa ni njia ndefu sana na maelezo mengi sana.
Alafu baadaye ukasema nisamehe.
Ikasema tueni yote katika yote, lakini ingawa mimi sikuenda kwenye kutambulisha nia kama Devota. Kwa sababu na niliongea kabisa nikamwambia kwa hapa mume wangu. Nikisema nianze kusema nia yangu ilikuwa nzuri. Kwa sababu mimi na hakika kama nia ingekuwa nzuri isingekuumiza, isingeniumiza.
Isingeleta mgogoro.
Kwa hiyo nikisema kwamba nia yangu ilikuwa njema bado hatutaweza kuelewana. Ila mimi yote katika yote. Na kwa kweli alifunguka mpaka ulisema he, kumbe na hili hapa lipo, alafu wewe sasa hujui. Na ni mtu ambaye ongeage na hili hapa lipo na hili hapa sema he, basi tusiendelee huko. Siku yani hata nikisema nilikuwa nitambulisha nia kwa hapo ni uongo. Mimi niseme tu samehe. Lakini sikusema kwamba mama amesema nije nikuombe msamaha kwa nimekuomba.
Hapana, utakuwa mjinga.
Na ndo nilikuwa hivyo yani.